Rayvanny kwenye hii albamu yake ya Sound From Africa kuna mikwaju mitatu tu ambayo yeye mwenyewe ndiyo aliyoimba. Kuna mkwaju unaoitwa kwa jina la Kiuno, mwingine unaitwa Zamani na huu unaitwa Marry Me. Na maudhui makubwa kwenye hii nyimbo Marry Me ina maudhui ya kimapenzi, na humu ndani yameonyesha uwezo wake wa kuimba kwa Kiingereza. Kama nilivyosema, Rayvanny tayari ameshathibitisha kuwa Kiingereza anakichapa. Kuna maneno kama starting new life you my wife, na mengine amesema will you marry me please baby say yes. Sasa hayo maneno yameyaimba kiufundi ambayo moja kwa moja tunasema huyu jamaa Kiingereza ni anakichapa. Na producer aliyetengeneza hii ngoma ni producer Zest. Kama unavyofahamu balaa la Zest la kutengeneza mabeat ni balaa lake linafahamika. Na hii nyimbo Rayvanny ametudedicatea watu ambao tunapenda nyimbo za kusikiliza. Yaani tunapenda sana kukaa chini na kusikiliza nyimbo. Kwa hiyo hii nyimbo ni kwa ajili yetu. Yes, ndo hivyo basi. Unaweza ukatuambia hapo chini katika hii mikwaju mitatu ya Rayvanny aliyoimba yeye peke yake bila kumshirikisha mtu. Nyimbo kama Kiuno, nyingine inaitwa Zamani na hii Marry You. Ipi ni nyimbo kali ama ipi ni ngoma kali ambayo yeye kama yeye itamfanya aweze kwenda mbali zaidi? Hii ni Friday News. Follow Instagram kama Friday News, pia subscribe channel yetu hapo chini ili tunapokuja kutoa habari nyingine mpya uwe wa kwanza kuipata. Pia like na kucomment. Asante sana.